Pendwa na familia Mungu, tumesikiliza maandiko matakatifu ambayo la kwanza inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Wataalamu wa Biblia wanatugawia kitabu hicho kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 39 kama kitabu cha kwanza cha Nabii Isaya. Lakini pia wanatugawia pia sura ya 40 mpaka ya 55 kama kitabu cha pili cha Nabii Isaya, na sura ya tatu kuanzia sura ya 56 mpaka 66 kinapoishia kuwa kitabu cha tatu cha Nabii Isaya. Kitabu cha kwanza na cha pili, cha pili kinaitwa kwa jina maarufu kama kitabu cha mtumishi wa Bwana. Cha Nabii Isaya anatabiri juu ya habari ya mtumishi wa Bwana atakayekuja kuwaokoa wana wa Israeli waliokuwa utumwani wakihangaika na kuteseka. Kitabu cha nabii cha tatu sasa cha Nabii Isaya inaelezea wazi kuwa sasa wana wa Israeli mambo yao yameshakaa sawa na hivyo wataokolewa. Lakini katika kitabu hiki cha somo tulilolisikia linatoka katika kitabu cha tatu cha Nabii Isaya, na mwanzoni kabisa anaanza kwa kuelezea kuwa roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Swala la kupakwa mafuta linaendana na utume ambao hawa au Nabii Isaya anauelezea. Ametiwa mafuta ili kuwapa wale wanyenyekevu habari njema, kuwahubiria masikini wa kiroho juu ya habari ya kufunguliwa kwao wale waliofungwa, na juu ya habari ya kupona kwao wale walio wagonjwa na kadhalika. Kifupi ni kwamba katika kitabu hiki kinatualika kutimiza wajibu wa msingi pale tu ambapo tunakuwa tumepata huduma fulani ya kikanisa. Tulio wengi tumeshapata huduma ya ubatizo na tulipakwa mafuta ya wakatekumeni, lakini pia na krisma. Leo hii wapo wenzetu watapakwa mafuta ya krisma tunapoimarisha katika sakramenti hii. Kwa sababu hiyo, mnaalikwa kwa namna ya pekee kwa waaminifu, kwa wahubiri wa habari njema, kwa wale walio maskini wa kiroho. Tunaelewa mara nyingi tunapoongelea maskini tunajua tukuwa mtu ambaye hana pesa, hana mali, au ni mtu ambaye kwa kweli hana chochote. Lakini tunawasahau kwa mara nyingi sana hawa maskini wa kiroho ambao ni wengi sana katika maisha yetu. Tuwahubirie hao. Kwa hiyo sisi sote tuliobatizwa na kuimarishwa au na sakramenti zingine, na ninyi ambao mtaimarishwa leo, mnaalikwa wote kuihubiri habari njema. Na ndio maana ukisoma katika somo hili la pili linaelezea kuna tofauti za karama mbalimbali, lakini Bwana ni yeye yule. Karama zenyewe hizo kila mmoja hawezi kuwa na karama sawa na mwingine. Roho anatoa karama kwa kadri jinsi anavyokuona wewe, na hiyo anayokupatia unapaswa kuitumia. Unapaswa kuitumia kwa faida yako kwanza, lakini pia na kwa faida ya wengine. Wote hatuwezi kuwa wanenaji wa lugha, wote hatuwezi kuwa waponyaji, wote hatuwezi kuwa watu wa kuhubiri hivi kiumahiri. Lakini basi kile ambacho unajua wewe Mungu amekujalia kitekeleze kwa upendo na kwa nguvu. Kwa hiyo tunaalikwa kwa namna ya pekee sana kuona wajibu mkubwa wa kutumia karama ambazo Roho Mtakatifu anatujalia. Kwenu ninyi ambao mnaimarishwa leo, mtapewa karama, na katika karama hizo jitahidini kuziishi na kuwagawia wengine. Haina maana kuwa na karama alafu unabaki nayo, kama jinsi ambavyo tulivyosikia katika somo la Injili. Kuna wengine alipewa talanta 5 akazifanyia kazi akaleta zingine 5.
Akakabidhi kwa bwana wake 10, na Mungu akamrudishia zote 10, akamwambia nenda akafanye nazo kazi. Wengine wakapewa talanta chache, wakazifanyia kazi, wakarudisha vile ilivyo. Mmoja amepewa talanta moja, na katika hiyo moja anaamua kuificha ili isizae, na anamrudishia Bwana iliyo moja yenyewe. Tumesikia katika Injili nini anachofanywa huyu ambaye hakuzaa matunda. Sasa talanta sio utajiri kama wengi ambavyo tunafikiri tunavyo na kudhani. Ndio hizo karama, ndio hivyo vipaji, ndio hivyo ujuzi fulani ambao kila mmoja wetu amepewa. Huo ujuzi unatofautiana, na katika kutofautiana mnapaswa kuutumia vizuri katika maisha yenu ya kiroho na kimwili ili yaweze kuleta matunda. Na katika hilo sasa mtapaswa kuwa waaminifu sana katika kuupeleka ujumbe wa Mungu kwa hao watu. Kama wewe una karama ya uimbaji, imba. Tumia nafasi hii kuimba. Una karama ya kucheza, cheza. Tumia nafasi hiyo kumchezea Mungu mpaka watu wengine wavutiwe na wewe. Una nafasi ya kuhubiri, hubiri ili watu wavutiwe na wewe katika kuhubiri kwako, wengi wapate wokovu, wengi wamfuate Mungu na wakae pamoja naye. Kwa hiyo swala hili ni la msingi sana. Tusije tukafikiri kuwa vile tulivyokuwa navyo au karama tulizokuwa nazo ni za kuficha, ni za kukaa nazo, ni za kuziacha. Na hilo tumeliona sana katika maisha yetu. Wengi wamepata ubatizo, wengine wamepata kipaimara, wameacha hata kuja kanisani. Sasa kwa nini mnaficha hizo karama? Wakati huo sasa mnapoimarishwa ndio wakati wa kuja zaidi kanisani na kwenda kusali jumuiya. Ni wakati wa pekee sasa wa kuhamasisha hata katika familia zetu kusali asubuhi na jioni. Tuna zile sala za kawaida kabisa ambazo ni za tunazisali katika familia. Ni wakati wa kusisitiza sala hizo. Ni wakati wa kuenda kusali kwenye jumuiya. Ni wakati wa kwenda kusali kanisani Jumapili. Ni wakati wa kufikiria kuwa mimi kama mimi, Mungu amenijalia nini katika maisha yangu na sasa nifanye nini katika maisha yangu katika kumrudishia Mungu. Kuna miaka mingine inakuwa ni migumu, lakini miaka mingine Mungu anatujalia kama mwaka huu. Je, umeshapanga unamrudishia nini Mungu wako katika wewe kujalia, kama sehemu ya kumshukuru, kama sehemu ya kusema Mungu asante katika ile ulilonipa. Kwa hiyo tuone wazi kabisa kuwa sio tu swala tu la kupokea kipaimara na kuondoka kwenda kuishi maisha ya hovyo. Tunapaswa kupokea kipaimara na kuishi maisha mazuri, maadilifu na yanayofaa, ili muweze kupendwa na Mungu na wanadamu, lakini na ninyi wenyewe mjipende. Tunawapa sakramenti hii, muimarike katika imani yenu, muitetee imani yenu na muongozwe na imani hiyo hata mfikie uzima wa milele. Ndio maana basi ninapomalizia sehemu hii ya mahubiri, ningependa sana na mimi nijiridhishe juu yenu. Nitawauliza maswali ili nijue kuwa mmesoma mpaka wapi na mmefanikiwa kiasi gani katika hilo. Sawa sawa? Ndio. Haya, tunaanza. Kuna miungu wangapi tunaoamini katika kanisa Katoliki? Na mnazifahamu nafsi hizo za Mungu? Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu? Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu? Anayefahamu anyoshe mkono. Wote hamjui? Haya, ambaye yajibu. Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Mungu? Anasema Bikira Maria sio nafsi. Nyewe mnakubaliana naye? Eh? Mnaifahamu sala ya kanuni ya imani? Imegawanyika sehemu ngapi?
Kanuni yetu ya imani inayotuongoza katika imani yetu imegawanyika sehemu ngapi? 2, 3, 4, 5, 1, 7. Haya, njoo sema wewe. Au unafukuza inzi? Leo nawauliza na makatekista wenu. Haya, katekista anayejua kanuni ya imani imegawanyika sehemu, kanuni yetu ya imani imegawanyika sehemu kuu ngapi aseme. Makatekista. Mpo? Haya, imegawanyika sehemu ngapi kanuni yetu kuu ya imani? Zitaje.
Tunasali kwa Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu wa mbingu na dunia, na mwanao Yesu Kristo, mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alafu Wewe usiniimbie, niambie imegawanyika sehemu hii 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 hii. Kwa sababu kanuni ya imani kama utaisema yote, sasa sisi tunataka kuwa kuna sehemu ya kwanza inahusu hiki, sehemu ya pili inahusu hiki, sehemu ya tatu inahusu hiki.
Sehemu ya kwanza inahusu Baba, sehemu ya pili inahusu Mama, Mwana, na sehemu ya tatu inahusu Roho Mtakatifu.
Inaishia hapo. Haya, mwingine? Hilo bado mimi sijakaa sawa hiyo.
Imegawanyika katika sehemu kuu tano. Ya kwanza tunamkiri Mungu Baba, ya pili tunamkiri Mungu Mwana, ya tatu tunamkiri Mungu Roho Mtakatifu, ya nne tunakiri ufufuko wa Kristo, na ya tano tunakiri Kanisa Katoliki.
Bado. Anayefahamu mwingine? Kanuni yetu ya imani imegawanyika sehemu kuu nne. Ya kwanza ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Kanisa Takatifu Katoliki. Hivi ndivyo ambavyo kanuni ya imani imegawanyika. Hiyo habari ya ufufuko wa Kristo ipo kwa Mungu Mwana. Kwa hiyo huwezi kuigawanya hiyo, iko hapo. Sakramenti ziko ngapi? Ya saba ni ipi? Ya sita? Upadri. Upadri ni sakramenti. Katika tunasema hiyo sakramenti ipo katika kigezo kinachoitwa daraja takatifu. Sasa sakramenti za daraja takatifu zipo ngapi? Yaani hiyo sakramenti ya daraja takatifu imegawanyika katika makundi kadhaa, yako mangapi? Makatekista?
Padri na utawa.
Bado. Haya, waumini huko mwasaidie wazazi wao watoto wao. Si mnawafundisha nyumbani vitu hivi?
Padri na uaskofu.
Haya. Mapata 60%, bado 30.
Imegawanyika sehemu tatu: daraja la ushemasi, daraja la upadri na daraja la uaskofu.
Sawa kabisa. Hiyo imegawanyika katika sehemu hizo. Ninyi hamjui. Mmejifunza nini sasa?
Au tuwarudishe mwanze tena mafundisho? Hapana nini sasa? Nauliza swali la mwisho, mkishindwa na waacha. Kwa sababu dhamiri yangu haiwezi kuniruhusu kuwaimarisha ninyi kama hamko tayari. Swali la mwisho, na naomba wote muwe mashahidi hapa. Waliosali jumuiya wiki hii au iliyopita wakina nani? Nyosheni mikono hapa. Waliosali jumuiya. Usiseme uongo, nataka useme ukweli. Waliosali jumuiya wakina nani hapa? Paroko. Niimarishe mimi watu ambao hawasali jumuiya hapa. Wazazi waliosali jumuiya, waliosali jumuiya wiki hii au wiki iliyopita, uliosali jumuiya nyosha mkono. Mna watoto hapa? Eh? Haya, wale wenye watoto hapa waje washike watoto wao wakae nao hapa hapa katikati hapa. Kama una mtoto huku, kamata mtoto wako ukae naye hapa katikati. Na wewe mpaka aje akushike huku, kwa nini usiinuke tu uje hapa? Jamani, wote nyie mlisali? Tafadhali sana. Niliposema mje hamkuja. Mnaona jamani ninavyodanganywa hapa? Nyie wote. Na wasema hivi, waliosali jumuiya wiki, wewe unasali siku gani? Haya, Jumamosi iliyopita, Jumamosi ya leo tuko hapa. Jumamosi iliyopita waliosali jumuiya, Jumamosi iliyopita ndio nimesema waje hapa. Mmenielewa eh? Haya, wazazi mliosali njooni hapa. Sogeni hapa. Waacheni watoto huko. Mliosali tu. Kwa sababu nawauliza swali hapa. Haya, ninyi wazazi ambao hamkusali, rudini kwenye viti vyenu. Rudini. Imewezekanaje nyie mje kwenye jumuiya muache watoto wenu? Wanafanya nini? Wote hao. Wewe mwenye mtoto ambaye ulimwacha, sema mimi hapa kwangu sio darasa la saba lakini nilimwacha. Wadogo zake beba wote. Mdogo wake mwingine unaye unaenda naye kule, huyo unamwacha, mwingine anafanya nini pale? Beba wote, nenda nao kwenye jumuiya huko huko. Jumuiya sio swala la hiari, ni swala la lazima. Sawa? Sasa nyie mnakuja mnaacha watoto. Na wenyewe wakifika hivyo hivyo wataacha watoto wao. Ili kanisa linaenda hili. Hiyo mimi siitaki. Sawa? Ninyi watoto, niwape leo kipaimara nisiwape? Kwa mmeniridhisha kwa lipi? Jumuiya hamsali, kanisani hamji, na hata hapa tukiwapa kipaimara tena ndio hamji, si ndio? Makatekista, si mnawafahamu hao watu hawa? Mnawafahamu? Haya, kama mnawafahamu hawa, nataka mimi mpaka inapofika mwisho wa mwaka Jumapili zote wawepo kanisani na hawa waendelee na mafundisho. Mimi kwangu hawa hawajaiva hawa. Ambaye anakubali kuwa ataendelea mafundisho anyoshe mkono.
Maana yake mnakubali kuwa hamjaiva, si ndio? Nyewe wana mtaendelea na mafundisho au muendelei?
Tunaendelea.
Jamani, mimi sibembelezi. Sakramenti katika kanisa hatugawi kama pipi. Tunagawa kwa mtu ambaye anastahili. Kama unanijibu nijibu, kama unijibu kaa kando. Niko tayari mimi hapa kumpa kipaimara mtu huyu mmoja, lakini sio wengi ambao hawafuati mafundisho. Mtakubali kuendelea na mafundisho? Hamkubali? Nyoosha mkono. Haya, nyie ambao hamnyooshi, rudini kule kabadili nguo zenu. Makatekista hao waendelee na mafundisho hao, mwafundishe vizuri na waje kanisani, na wapa kwa masharti hayo. Na jumuiya ndogo ndogo hawa mnawafahamu jamani, nyie viongozi wa jumuiya hawa?
Ndio.
Hawa wafuatilieni hawa kwenye jumuiya ndogo ndogo wafike. Yaani bora tutafute sehemu ya kuanzia. Tusipotafuta sehemu ya kuanzia tutapata shida. Sawa jamani?
Ndio.
Kwa naomba maisha tuanze na hilo kwanza la kusali jumuiya ndogo ndogo wote. Ninyi wazazi na watoto wote, Wakristo wote wa Katoliki, msali jumuiya ndogo ndogo. Haya ndio maisha yetu ya kanisa. Kanisa tunaanza kulianzia kule chini. Sio kanisa unakuja huku kwenye kipaimara huko. Ili sio kanisa hili. Kanisa linaanza na msingi. Ushaona wapi nyumba inajengwa juu hewani? Mliiona hiyo? Haipo. Kwa lazima turudi kule chini tuhakikishe kuwa kweli tunaimarisha misingi imara ya kanisa letu. Na msingi imara wa kanisa letu ni jumuiya ndogo ndogo. Mnanielewa?
Ndio.
Rudini. Au siku nyingine muache tena watoto wenu. Na yenyewe ndio nilikuwa nataka kabisa watoto wenu ndio wasipate. Bora yule ambaye hakuja kabisa. Sio, naendelea na maswali ili niweze kujiridhisha zaidi na ninyi. Ukijibu swali hata kama moja likiwa rahisi, jibu hilo hilo. Mnazifahamu alama za kanisa Katoliki? Alama za kanisa Katoliki mnazifahamu? Haya, zitajeni. Taja, wewe ukitaja umeokoka. Hapo umebahatika.